Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu hawajaweza kufanya vizuri, lakini pia upande wa michezo ya kimataifa nako pia hawajaweza kufanya vizuri, kwani baada ya kuondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wakahamia moja kwa moja upande wa kombe la shirikisho. Malengo kwa upande wa klabu ya Simba yalikuwa ni kwamba wafike angalau hata nusu fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika, lakini kwa upande wao pia hawakuweza kufanikiwa, wakaishia hatua ya robo fainali. Kwa upande wa kocha Pablo Franco, kocha mkuu wa klabu ya Simba, mambo yameonekana kuwa magumu ndani ya klabu hiyo, kwani tayari klabu ya Simba imeweza kuweka wazi pia dhumuni lao ndani ya msimu huu baada ya kukosa makombe yote hayo pamoja na kombe la ligi kuu. Malengo makubwa kwa upande wa klabu ya Simba, ambapo wameweza kutoa taarifa kwamba ni lazima waweze kunyakua ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation. Lakini pia zipo taarifa kwamba endapo klabu ya Simba ikaukosa ubingwa huo, basi safari ya kocha mkuu wa klabu hiyo itakuwa imefika tamati. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba klabu ya Simba imempa sharti kocha Pablo Franco kutokana na aina ya mkataba ambao waliweza kuingia. Simba kipindi wanaingia mkataba na kocha Pablo Franco ilikuwa ni kwamba aweze kuifikisha klabu hiyo hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, swala ambalo kwa upande wake kocha huyo Pablo Franco ameshindwa kufanya, yani ameishia hatua ya robo fainali. Lakini pia Simba waliweza kumweleza Pablo kipindi ambacho wanaingia mkataba kwamba endapo kama atakosa ubingwa wa ligi kuu, basi angalau aweze kuwapa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation, swala ambalo kwa upande wao hatua ya nusu fainali wanakwenda kucheza na Yanga siku ya Jumamosi. Sasa inaelezwa kwamba endapo Pablo Franco akapoteza mchezo huo wa Yanga siku ya Jumamosi, ya maana kwamba moja kwa moja ataondolewa kunako klabu hiyo, na kitu ambacho atakifanya Simba ni kutazama kocha mapema kabla ya msimu huu kumalizika, wapate kocha ambaye atatengeneza timu mapema kwa ajili ya kufanya vizuri michezo ya kimataifa. Ya maana kwamba safari ya Pablo Franco itakuwa imefika tamati atakapopoteza na Yanga nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Kwa upande wako, unadhani ni kipi haswa ambacho Pablo Franco amewapatia Simba msimu huu kwenye upande wa kucheza soka, upande wa kuonekana kwamba Simba inacheza vizuri? Je, hakuna kitu ambacho amekiofa moja kwa moja ndani ya klabu hiyo ya Simba ambayo mpaka sasa tayari wamempa taarifa kwamba angalau sasa aende kubeba kombe hili, na kama atashindwa basi moja kwa moja ataondolewa kunako klabu hiyo? Unadhani kocha Pablo Franco anastahili kuondoka msimu huu, au hata kama akiikosa fainali ya kombe la Azam Sports wampe muda atengeneze timu, au ndio safari imefika tamati sasa? Kwa upande wenu nyinyi mashabiki wa Simba, mnadhani anastahili au Simba watafute kocha mwingine? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia nione nini haswa ambacho mashabiki mnacho moyoni. Maoni yenu mimi nitapitia hapo chini. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.